Telling it on Mother's Day actually just makes it extra, extra special.
Yeah.
Now, Joyce Malit, a teacher at CIP Primary School located in Narok North constituency, was recently captured in a photo that has earned her widespread praise. Now, the image depicts Malit sewing a primary school pupil's uniform while in class. The young student, an 8-year-old grade 2 pupil, stands beside Malit wrapped in a lasso and patiently waiting for her uniform to be fixed. Content creator Lit Boy surprised the teacher with flowers, while former Nairobi Governor Mike Sonko paid the pupil's school fees for the rest of the year, paid her boarding school fees, pocket money, and bought her new uniforms and shoes. And of course, we have a video of Lit Boy. Let's have a listen.
It's two kids, baby. Aili penzi la ukweli baby nipe tu, na ukinikuta nimelala unakuja juu tena, kwa jinsi liko hoteli na watau, na ukinikumbatia moyo unadunda pu, au unadunda pu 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 pu, oh, unadunda pu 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 pu, moyo unadunda pu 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 pu, ah, unadunda pu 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 pu, oh la la.
Hai, wacha niseme kitu bu, siwezi kukutoa machozi maana mimi sio kitunguu. Kila siku kwetu siku kuu, Valentine sio issue kwetu, si ni siku tu. Najua napenda zawadi magifti.
Right. Oh my God, this warmed my heart. What are we thinking? And especially on Mother's Day, like it's so admirable. Mi nakumbuka like if you were in school back in the day, upatikane tu sijui uniform yako ilifanya nini, sijui unaona tu ile unajaribu kuwa sijui gangster or something, unaambiwa enda nyumbani. Hakuna mtu ashai kuambia leta hiyo uniform hapa, I have to sew it or something. Like I'm going to help you with it. No, walikuanga tu zile za enda nyumbani ama enda uleta mzazi. But looking at this and seeing this, like it's literally so awesome. What are we thinking? Honest.
Unajua
Has a teacher ever done something so meaningful to you? Like apart from education, which is very important, that's why we're here today. Of course, shout out to all the teachers. But have they ever gone out of their way to help you?
mimi mi nimesoma kijeshi. So but I remember mtu amewahi, mwalimu ule amewahi come through ni my principal. Aliwahi sema nisikuwe nafukuzwa school fees.
Why?
'Cause nilienda nikamuexplainia mi huenda home na lack kusoma fiti nini nini na home mother kwa ABCD, akakama kambia baza huyu jamaa asikuwe anachujwa fee hivyo hivyo. So I guess hiyo ndo kitu moja naweza sema mwalimu alinisaidia, prince wa high school by then.
Oh, that is so nice though.
Shout out Mr.
Yeah.
Orero, sasa ni MP pale Kibra. So that day, yeah, hiyo tu ndo kitu mimi nilifanyiwa na mwalimu.
Oh, that is so good. Like for real. For real. Yeah.
Walimu wengine ni mangati ni kunigonga tu, wamenitengeneza. Wamenitengeneza ile proper jo. Yeah, lakini unajua enzi zetu pia zilikuwa different na hizi enzi. Hizi enzi zetu nilikuwa naona kwanza madem. Madem wenye sahii hadi naona wanatesa huku tu kwa social media jo, walikuwa na manguo zimeraruka msee, zimepigwa viraka kama 98 hivi, lakini they don't mind.
No, but
Wanaenda tu chuo 'cause education was the key.
yeah, and plus no one is where they came from.
Unaona?
Kila mtu, a lot of people came from nothing.
Yeah.
You have to make something out of your life. So you're not your story.
But sahi people don't do that.
Yeah.
Sahi hata ukienda Ocha, wanafunzi ni wasafi jo. I'm like, kwani Ocha ili change?
Form ni gani?
Like unajua kitambo ulikuwa unaona ukienda Ocha jo watu wako sijui aje.
No, I think ilikuwa tu parents. Wazazi walikuwa wanakaa hivyo kwa zile za hii inaweza kusukuma, hii bado, hii bado.
Hii inaweza kusukuma hii bado iko sawa. Na wewe unaona imeraruka jo. Sasa unaona
Unabaiwa kiatu pea kubwa, unaambiwa you will grow in them.
ugrow kwa hiyo kiatu. Sasa sijui hizo vitu, but these days they are not there. Unaona?
Yeah.
Times si tulisoma the harsh days, as in siku society haikuwa inahurumia mwanafunzi. Ndio unaona ulikuwa unagongwa kaa ghasia, unagongwa kata tena ukienda home kusema tena unapigwa tena vizuri.
Yeah.
But saa hii hakuna hiyo punishment nini.
I know, right? But can you
Niliona watoto wanaambiwa baba enda shule. Nikasema si mimi ningewahi ambiwa baba enda shule ningesoma je.
ati please. I know, but Sweet K, can we actually just give it up for our former governor, Mike Sonko for just going out of his way. Amelipa school fees, amelipa boarding fees because huyu mtoi alikuwa day schooler. And then alikuwa anatoka far 6 kilometers, anatembea kila siku kwenda shule.
Imagine.
So Sonko was like, you know what, mbona asiingizwe boarding? So right now amelipa boarding fee yake, amebaiwa like whatever she needed at that time, like our ex-governor made sure like she gets it. So, right?
Yeah.
SWEET KAY. Yeah, just your remarks as we head over to our break.
Unajua kitu fani ni wale walimu wazuri kuwakumbuka ni ngumu, sijui mbona. Wale walimu walikuwa wazuri, mimi nakumbuka tu wale walikuwa wananipiga marula. Kwanza wa mathematics alikuwa anataka kunibomoa huku, sijui alikuwa anafikiria ni kokoto nini. Lakini pia mimi ukiacha walimu, acha ni big up chef manze. Manze, cup ilikuwa ni moja ya githeri.
Chef wenyewe alikuwa anakujenga.
Bana, cup ilikuwa ni moja, sio alikuwa ananipiga moja na nusu.
Ala.
Manze, big up sana kwanza kwa hiyo chef manze. Wewe ulikuwa mticha mpoa lunch, ile class ya lunch time ulikuwa unajua kudeal nayo poa.
Teacher wa lunch, alikuwa teacher wa lunch.
Nikiongelea kuhusu tuseme huyo mtoi manze, hiyo ni gratitude sana kwa Sonko. Sonko yeye hufanya kazi poa na anafanya kazi poa hata nini before akuwe governor na after akuwe governor.
Right? He does. Yeah.
I think ukikuwa ule mse wa kugive up to the society manze, utakuwa blessed man. Hakunaga mse ukuwa na ubaya na Sonko cause unapata hata as much as anatengeneza do akiwa outside the government na anaweza saidia wasee, zile prayers za wasee tu zile zitafanya tu manze ya grow pia. So pia big up to Sonko manze come through kwa mtoi kama huyu na familia kama hiyo, na pia big up kwa mwalimu bana.
Yeah.
Ai, walimu huko nje vile Ernest amesema, we ulikuwa unaambiwa tu enda home.
Yeah. Wengine si wa rahisi.
Ukienda home unapata naye mother anakuangalia pia anashindwa
Yeah.
Amekungoja bana jo.
form ni gani, ajui mwanzie wapi.
Ulikuwa
Everywhere is hostility.
Bana, yani kila place inakuwa noma.
Anyway, yeah. Shout out to all the teachers that understand the students
ulia
Sure.
and work with the students instead of instilling fear in students. Because kuna wengine lazima waogope.
Feeling, lakini unaona day moja, unaona day moja. Kitu mimi najua day moja, I'm not a politician ama nini na sipendi politics, but hii award wanashindanga hii ya Wangari Maathai inaitwaje? Hiyo award.
Peace, peace, some, no, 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 it's not peace.
Hiyo award alishinda sijui inaitwa Nobel.
Nobel Prize.
No, but yeah, right?
Yeah.
Nobel Peace Prize, yeah.
Sonko atakuja shinda. For real tu yani hoja.
Peace Prize. Nobel Peace Prize, right?
Yeah, mimi naombanga tu hivyo.
I think, yeah.
Juu unajua pia dunia inaona Kenya anadu.
Kabisa.
Yeah.
All right, let's take a breather. We have to take a break. We're coming right back. Stay with us. We still have a lot more ahead. Keep it Y254.